Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu hot cake, vitu kali. Hapa nakuletea kuna jamaa anaita Abuga Makari EGH MBE. Governor Sakaja has brought 19 Isuzu D-Max double cabin at a cost of Kenya shillings 105 million. This meaning each vehicle was brought at the 5.5 million. A D Max modern 2022 and above cost Kenya shillings 3.8. This meaning he has made a cool Kenya shillings 33 million from this scandal. Sakaja immediately be worse than Sonko and Waititu. He? Sakaja amenunua magari ambayo ina cost 105 million. Unasikia 105 million, gari ambayo ni D-Max double cabin. Eh? Ameleta hizo gari, kila gari na means imecost 1.5 million. Eh? Model yake ni 2022. Above cost ukiongezea cost zingine nini nini inakuwa 3.8 million. This meaning he has made a cool Kenya shillings 33 million from this scandal. Sakaja made it be worse than Sonko and Waititu. Jamaa anasema Sakaja ameleta magari mpya, gari ambayo inaitwa Isuzu 19 cars. Ameleta gari 19 ambao gari 19 imecost 105 million. Hii, hata kama Sakaja ungekuwa na cost pesa nyingi hivyo, yaani 19 only mna cost pesa nyingi hivyo, hizi ni misuse bwana. So unaenda ununue tu Toyota gari cheap ambayo iko smart na ni mpya ambayo itadumu. So unanunua gari ambayo 19 only Isuzu, alafu model yake ni model mpya 2020, 2020, eh? 19 cars, yani amenunua magari 19 ma Isuzu, gari Isuzu kwa hiyo bei, Gari 19 ambayo ni Isuzu D-Max double cabin at the cost 105 million. Kila gari ni 5.5 million. Model ya gari ni 2020. Ai, si ni ku waste use money bwana. Kwani ungenunua tu gari zingine na hizo pesa bwana, ufanye mambo zingine. Wewe unaleta gari ya bei kali. Nairobi yenyewe ni chafu. Vijana wa hapa Nairobi hawana kazi. Vijana wa hapa Nairobi wanalala njaa. Sasa wewe unaenda kununua magari pesa nyingi hivi. Si ungenunua tu Toyota, gari cheap, pickup mzuri, Nissan mzuri, si ya kubeba tu watu na kushika watu, kuwekwa ndani. Eh? Unaleta tu Land Cruiser kama ile ya polisi hizo, Land Cruiser kama ya polisi hizo. Pesa cheap. Ah.